Mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje kuhusu masuala ya Afrika katika bunge la wawakilishi la Marekani, Karen Bass, ameelezea kusikitishwa kwake na hatua ya kukamatwa kwa kiongozi wa upinzani nchini Tanzania, Freeman Mbowe. Karen amesema Tanzania inapaswa kukomesha ukandamizaji wa vyama vya upinzani na viongozi wake. Mamlaka za Tanzania lazima zikomeshe ukandamizaji unaozidi kuongezeka dhidi ya vyama vya upinzani na viongozi wake. Kukamatwa kiholela na kuzuiliwa kwao kunaonyesha kupuuzwa kwa utawala wa sheria, haki za binadamu na haki za uhuru wa kujieleza na kushirikiana. Wale waliokamatwa hawajashtakiwa kwa kosa lolote la jinai, alisema katika taarifa yake. Tamko hili linakuja wakati mashirika kadhaa ya kutetea haki za binadamu yakishinikiza kuachiliwa huru kwa Mbowe na wenzake. Bwana Mbowe pamoja na wenzake 11 kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo walikamatwa na polisi usiku wa kuamkia Jumatano jijini Mwanza. Polisi nchini Tanzania wamesema mwenyekiti huyo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe anakabiliwa na tuhuma mbalimbali ikiwemo za kupanga njama za kufanya vitendo vya kigaidi na kuua viongozi wa serikali. Freeman Mbowe anatuhumiwa kupanga njama za kigaidi pamoja na kuua viongozi wa kiserikali. Nini maoni yako? Dondosha maoni yako kwenye comment section. Usisahau kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa mwanafamilia wa Kalomba TV. Hakikisha unaweka maoni yako chini ya comment section hapo ili tuweze kufahamu lipi uliwazalo.